Babu annahi anit takhalli fi tariqi wadhilali, mlango ambao unaeleza kuhusu makatazo ya kukidhi haja njiani, kwenye njia ama hata kwenye kivuli, kwenye sehemu ambapo kuna vivuli. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qala, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ittaqu al-la'anaini, ani tahadharini na ogopeni zaidi laana mbili. Qalu, masahaba kasema, wa mal la'anani, na hizo laana mbili ni zipi ya Rasulullah, e Mtume wa Allah? Qala, akasema Mtume, alladhi yatakhalla fi tariqi nasi, laana ya kwanza ni kwa yule ambaye anakidhi haja kwenye njia ya watu, njia ambayo watu wanapita. Hapa sawasawa iwe ni haja ndogo ama iwe ni haja kubwa, lakini ukawa umekidhi haja yako hiyo kwenye njia ambayo watu wanapita pale. Kwa haja ndogo itabidi labda ikiwa bado haijakauka watu wakanyage hiyo najisi, ama labda kama imekauka lakini kunabakia bado kuna harufu, naelewa. Na kama ni haja kubwa itakuwa athari yake imebakia pale, watu wakiona wanakereka na mambo kama hayo. Sasa yote hiyo inakusababishia laana kwa wale watakopita pale, kisha wachukizwe na jambo hilo, na mwishowe waanze kukuombea dua mbaya. Hapo utakuwa unapata laana na wewe ndio umejisababishia. Sababu ya pili, Mtume akasema au fi dhillihim, ama kukidhi haja kwenye kivuli chao. Dhillihim, ani dhilli nasi, maana yake ni hivyo, ani mahala ambapo watu huenda kupumzikia na kuna kivuli pale. Sawa sawa kiwe ni kivuli cha mti ambao umemea pale ukawa ni mti mkubwa na kivuli chini yake, ama ikawa kile kivuli ni kivuli cha kutengenezwa cha kuwa labda watu wamejenga pale jengo ambalo lina kivuli, wakaweka kivuli cha mabati ama kivuli cha nyumba ama kivuli kingine chochote, lakini ukaenda ukafanyaje, ukawa unakidhi haja pale. Na pia inaingia ndani sehemu ambapo watu wameandaa kwa kuwa ni mapumziko yao, naelewa, kama kwenye garden hivi, kwa unaenda kukidhi haja sehemu kama hizo ambapo watu wanapumzikia pale. Kwa sehemu kama hizo haifai kabisa mtu kwenda kukidhi haja pale. Na imekuja baadhi ya riwaya ya kuwa pia na kukidhi haja mahala ambapo watu huenda kuteka maji, ani fi mawaridi nas, mahala ambapo watu huenda kuteka maji. Ama pia imekuja chini ya mti ambao una matunda, chini ya mti ambao una matunda. Unajua huu mti una matunda hata kama huna kivuli, lakini ni mti wa machungwa, maembe, ama ni mti wa korosho, makanju, ama mti mwingine wote wa matunda yote, unaenda kukidhi pale haja. Sasa hata mtu amepanda juu kwa labda anatunda matunda, ile tunda likimponyoka lianguke chini, akishuka kuanza kulichukua anakuta kuwa nini, liko ndani kabisa katikati. Sasa hapo inakuwa ni maudhi makubwa zaidi. Labda ni tunda kubwa ambalo hangeweza kuliacha hivyo hivyo. Mfano kama mti wa fenesi, na nyinyi mnajua vile fenesi ni kubwa, kisha lianguke chini, akienda kulichukua fenesi lake na vile haweza kaliacha, anakuta kuwa nini, ani limefunika kabisa nini, uchafu ambao hausemekani kabisa. Sasa itabidi afanyaje, aoshe ama afanyaje? Sababu fenesi kuliacha ni kubwa, labda embe hivi unaweza kusema acha niliache ama chungwa, lakini hebu niambie fenesi. Nadhani mnajua fenesi waliko juu ya mti, lakini haya mengine kina matigiti haya yako chini kwa chini, huwa hayako kwenye mti. Kwa jumla hiyo haifai, hicho kitendo cha kukidhi haja sehemu kama hizo haifai. Sasa hadithi hii ni hadithi ambayo yaonesha kuwa ni haramu. Annahyu, hili ni katazo ambalo lamaanisha kuwa ni haramu na ni makosa mtu kukidhi haja katikati ya njia, na unajua hiyo njia inatumika na watu. Lakini Mola anasema ina maana kuwa ikiwa hiyo njia haitumiki na watu, hata kama ni njia lakini ni njia ambayo ni njia tu basi, lakini hakuna kabisa mtu anayepita pale, Basi na ukawa una haja ya kukidhi haja na imekuzidia na huna mahali pengine, basi unaweza kukidhi hapo. Lakini ikiwa unajua kuwa hii ni njia ambayo yaonekana kwa ni njia ya kupita watu, hapo haifai kabisa kukidhi haja hapo. Naam. Sasa lakini pia hiyo njia ni ya watu, usiwe tu wewe ni mtu na ukapita kwa njia ambayo si ya watu, alafu ukasema kwa sasa hii njia ambayo na mtu amekidhi hapa haja, na hali kwa haujaambiwa hiyo ni njia, sasa nitakuwa mwenye makosa. Ndio kuna baadhi ya sehemu ambazo si njia, lakini watu wenyewe hufanya tu kuwa ni njia, kisha alafu uende hapo upate kuwa kuna choo, alafu aanze kulalamika, na hali ya kuwa mtu aliyekidhi hapa anajua kuwa nini hapa si njiani. Sasa wewe unalalamika nini? Na ambapo wewe ndiye inatakiwa nini ulalamikiwe ya kuwa mbona umepita mahala ambapo si njia. Mfano mzuri, hizi gari ya moshi. Sijui hapa kama kuna mtu ashaye kupanda gari ya moshi. Gari ya moshi mimi nilipanda ile ya zamani, ya sasa hii kina SGR mimi sijapanda. Ya zamani ilikuwa manako ukiingia kwenye choo, ile choo ni shimo, na ile shimo ukikidhi haja, ile haja inateremka mpaka chini kabisa kwenye ile reli. Huwa iko hivyo. Hakuna kwa eti pale ndani kuna sijui beseni ama nini ile haja itakuja ichukuliwe ikamwagwa, hapana. Ile shimo hata ukiingia kwenye choo kabisa unaona mpaka zile nini, zile kokoto zile ambazo kwenye reli vile inaenda. Kwa hivyo kili tu hivi ina donda pale chini. Ndio vile mambo yanaenda kwenye gari moshi. Hasa mtu ambaye amekidhi haja kwenye gari moshi, mfano ile haja ikaanguka pale kwenye ile reli, alafu unaenda kufanya pale njiani, ile si njia yako ile, ile njia ya gari moshi. Kwa ukienda pale usianze kulalamika kwa lakini mbona hapo watu wanakidhi haja, na ambapo nini haujatengewa kwa hiyo iwe ni njia yako. Ndio sababu hapa tukasema ikiwa ni njia ambayo ni ya watu, Mtume amesema hivyo, isiwe ni njia ambayo si ya watu, kisha unaenda pale kupita, alafu unaanza kufanyaje? Kwanza kulaani watu, kuangalia sasa watu wanakidhi hapa njiani haja mambo gani? Hapana, hiyo haifai kulalamikia jambo kama hilo. Sijui sahihi za sahihi kama huwa pia zinaendelea kuwa hivyo ama siku hizi wameboresha sasa huwa si hivyo. Allahu aalam. Naam. Na hii hadithi pia miongoni mwa faida zake yaonesha kuwa Uislamu ni dini ambayo imekamilika, hasa hasa upande wa usafi. Ndio sababu ikawa inafundisha Waislamu ya kuwa wawe ni watu wasafi, wasiwe ni watu ambao wanafanya paka mazingira yanakuwa ni machafu kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu ya usafi. Kwa hiyo lazima mtu ajue kuwa sehemu ambapo imetengewa kuwa ni sehemu ya kukidhi haja, atimize haja yake sehemu hiyo, si kwa kuwa kila sehemu tu ni najisi najisi najisi. Kwa kuwa nini? Tunajua ya kuwa Uislamu unahimiza usafi. Uislamu unahimiza usafi. Naam. Na hadithi mashuhuri ambayo inaeleza kuhusu masala ya kuhimiza usafi katika Uislamu ni ile hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at-tuhuru shatrul iman. Ama ile hadithi nyingine ambayo inasema alislamu nadhif fatanadhafu fa innahu la yadkhulu jannata illa nadhif. Hiyo hadithi ni dhaifu, haifai kutumika. Kwa hadithi ambayo hutumika katika masala ya usafi ni hadithi ambayo nimesomea ya kuwa at-tuhuru shatrul imani walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani au tamla'u ma baina samai wal ardh. Hiyo hadithi sasa ndio inasema kuwa ani usafi ni nusu ya imani. Usafi. Na hapa usafi ni neno ambalo linakusanya usafi wa moyo ambao ni tauhidi, na usafi wa mwili ambao kutokamana na najisi na mahala pa kuswalia na hata nguo, na usafi wa mazingara na usafi wa mahala ambapo tunaishi. Anatakiwa watu wawe na usafi. Kama vile pia usafi ndo afya, na uchafu huwa ni magonjwa na nini na madhara mengi yanapatikana. Naam. Babu ma yustataru Bihi liqada'i alhaja, mlango ambao unazungumzia kuhusu vile atakiwa mtu ajistiri anapokuwa anakidhi haja. Je, anatakiwa ajistiri na kitu gani ama kivipi? An Abdullah ibn Jafar radiyallahu anhuma qala ardafani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Jafar anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alinipandisha nyuma yake dhata yaumin khalfahu, siku moja ikawa mimi niko nyuma yake. Radifu ni yule ambaye unampandisha ukiwa juu ya ngamia ama farasi ama punda, akapanda nyuma yako ukawa uko mbele. Sasa huyu anaitwa radifuka. Sasa Abdullah bin Jafar akawa yuko nyuma Mtume, wakawa wanaenda. Fa asarra ilayya hadithan, Mtume akaniambia maneno fulani lakini kwa siri, ikawa ni siri hiyo. La uhadithu bihi ahadan minan nas, hayo maneno sitomhadithia yeyote katika watu, sitomhadithia yeyote katika watu kile ambacho Mtume aliniambia. Wakana ahabba mastatara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lihajatihi hadafun au haishu nakhlin. Sasa kisha Abdullah ibn Jafar anasema kuwa na ilikuwa kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda sana kujistiri nacho anapokuwa anakidhi haja ni hadafun. Hadaf manake ani ni sehemu ambapo pameinuka katika ardhi kama mlima. Kwa hivyo ikawa Mtume anajificha nyuma mlima alafu anakidhi haja yake. Au haishu nakhlin, ama mkusanyiko wa tende, ani kichaka ambacho kimetengenezwa na miti ya mitende hapo. Kuna mitende mingi hapo. Kisha baadaye sasa kwa vile miti hizo zimemea kwa pamoja pamoja hivi kiasi cha zikatengeneza kitu kama kichaka, mtu ambaye yuko upande wa pili humuoni. Sasa pia Mtume alikuwa akikidhi haja sehemu kama hizo kwenye shamba la tende. Qala Ibnu Asma fi hadithihi, yani haita nakhlin, akasema Ibnu Asma, ani hapa maana yake haishu nakhlin, alikuwa anamaanisha kuwa ni shamba la mitende, shamba ambalo lina mitende kiasi cha kwasa mtu anapokuwa yuko upande wa pili humuoni yuko upande wa pili mwingine. Hadithi hii pia ina baadhi ya faida ambazo nitazitaja kwa haraka. Faida ya kwanza ni kuwa ni lazima mtu kujistiri anapokuwa na kidhi haja kwa kutumia kitu ambacho kitamfunika yeye mzima mwili wake, ili ndio watu wasimuone. Hilo ni jambo ambalo ni lazima. Faida nyingine ambayo inapatikana kwenye hadithi hii ni kuwa huyu sahaba anaitwa Abdullah ibn Jafar ibn Abi Talib, inaonyesha kuwa ni sahaba ambaye ana fadhila yake kivyake, kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanya kuwa yeye awe ndiye anayemwambia siri zake, na akaona kwa huyu ninafaa kumwambia siri yangu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mwenye kuhifadhi, anaweza kuhifadhi hiyo siri. Na ni kweli tukaona kuwa licha kuwa ametuambia haya mengine ya kuhusu vile Mtume alikuwa akijistiri na ima mlima ama mitende, lakini kuhusu ile siri aliyoambiwa mpaka leo hatujui alimwambia nini, akaificha kabisa. Na hivyo ndio vile yatakiwa Muislamu awe na tabia ya kuwa ikiwa mwenzako amekwambia jambo ambalo ni siri, usilifichue, na wala usitumie hiyo siri kama silaha ya kumpiga wakati wa kuwa sasa mmekosana. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, kumwambia siri yako, ile siku ambayo mtakosana tu kidogo, anaanza kukutishia maisha ya kuwa unajua wewe, mimi nitasema usinichezee hapa, mimi nitakusema mimi sasa hivi, au nadhani mimi sijui mambo yako, mimi na buku lao kabisa, nitasema hapo watu wakujue. Sasa watu wanaanza kushangaa, Kwani ana nini huyu? Hebu tuambie, kwani nini unataka kutuambia? Ni unasema utasema nini akikuzidia? Mimi sisemi, lakini mwambie mtu akizidi ataona. Sasa inabidi mtu anaanza kuwa nini na wasiwasi ya basi ya tosha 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 hivyo. Naelewa mtu hafai kuwa hivyo. Mtu hafai kuwa hivyo. Na kuna baadhi ya hata wanawake wako hivyo. Kwa ni bwanake na labda anajua kuna mambo fulani unayo, basi huwa ikifika wakati anaanza kutishia maisha, anasema hivi, inabidi nini? Naona mme maskini amenyong'onyea kabisa ni. Kwa sababu gani? Ameguswa mahala pabaya ni. Na labda ulikuwa sasa ushawaka unataka kumzaba kofi, akwambia jaribu tu ndio uone kuwa mimi nitasema nini hapa sasa hivi. Unadhani mimi sijui yako? Utasema mpaka watu wakushangae hapa. Ukiona hivyo unasema hapa sasa leo. Hapana, hapana. Wacha sasa niwache kama ni hivyo. Na kweli watu wanakuona umelegea kabisa ni. Umelegea kabisa na ulikuwa umekazana. Naelewa, umelegea kabisa. Na hiyo inafanya paka nasahi inawapa. Ukiwa umeoa usidhubutu kuwa na mambo ambayo unafanya kwa siri na mke wako, na akawa hayo mambo ni mambo ambayo ni maasi. Hayo mambo yatakuja kuponza siku moja, hasa hasa ukiwa ni nani, uwe ni dai, ani wewe ni mlinganizi, uwe ni ustadhi, uwe ni shekhe, usifanye hivyo. Kwa sababu huyo mke wako siku ile atakuja kukasirika, alafu aseme kosa nataka kukumbua, itabidi umtaradhalie na pako muamkie miguuni. Na yeye sasa ameamua kabisa nataka kufichua. Naelewa kwa sababu gani? Kwa sababu labda umekataa kumnunulia labda nguo ya Idi, ama labda umekataa kumruhusu aende, pia nataka aende na unaona kuwa si sawa kumruhusu, lakini sasa nakwambia niruhusu ama la sivyo sitaki. Lazima nitaenda, na nikienda alafu niletee shida basi nitakusema mimi. Sasa nashangaa ufanyaje? Nielewa. Sasa mambo kama hayo nitakiwa tahadhari. Ana ukiwa hata na siri na mkeo, jitahidi iwe ni siri njema. Siri si haina maana kwa lazima siri iwe ni mbaya. Kuna siri lakini nzuri na kuna siri ambayo ni mbaya. Sasa usikubali ukawa na siri na mke wako na ikawa ni siri ambayo ni yako alafu ni madhambi ambayo unayafanya. Mfano ni mambo ambayo si watu tunapata kwa sababu sisi ni maimamu, mambo huwa yanatufikia. Nakumbuka kuna wakati kesi ilikuja kwangu kwa baadhi ya maamuma tu, mtu akasema sasa ustadhi bwana, huyu mke wangu amenizidia, hebu tafadhali nini twende umpe nasaha na pia tumuonye kabisa kwa sababu sasa amenishinda mimi. Akasema sawa. Na ni watu ambao tulikuwa tunajuana. Kina pale basi akaanza kueleza shida yake kwa mkewe, mke akasikia. Alafu sasa mke akasema ustadhi, mimi pia unaruhusu niongee? Yule mume akamuuliza unaongea nini kwanza wewe? Na wale kwa mimi ndio nimemleta ustadhi hapa na mimi ndio nataka niseme makosa yako hivi. Wewe una cha kuongea gani? Akasema mimi siongee, na naongea na ustadhi tu. Nauliza ustadhi, mimi pia naruhusiwa kuongea? Akasema sasa kwa nini huruhusiwi? Anaruhusiwa. Sasa akaambia mme, hata mimi pia nakusema. So mimi nasema yangu yeye. Sasa yeye pia kwa tayari nini? Nikuseme yako. Sikabidi bwana akasema hapana, ustadhi angalia. Yasiwe hayo. Unasema kitu gani wewe? Kwa sababu ashajua maana yake kuna mambo baya nayo. Sasa sasa hii anataka kufichuka. Na anajua kifichuka kuisha. Ani yale aliyosema kuhusu mke wake itakuwa ni nini? Ni draw. Ani ya kuwa umefanya mimi pia nimefanya, kwa maana yake sasa hakuna saini mtu kulaumu mwenzake. Naelewa? Ikawa kweli hapo sasa ikawa tena ni mshike mshike, yani mambo ya nini? Yani mambo ya sokomo kabisa ni. Ikawa shida kweli hapo kabisa ni. Ule mke akaanza kueleza baadhi ya mambo mpaka nikamwambia sasa tosha. Tosha hapa ni. Sababu alieleza mambo makubwa mengine. Nielewa? Makubwa. Allahu almusta'an. Sasa ukashindwa, unaweza ukashindwa hata utoe hukumu gani? Hata kama ni wewe. Mfano nasema tukawa mfano semi kwa ilitokea hivyo. Lakini mfano ni kuwa upate mke wako fadhali na dalili ya kuonesha kuwa si mwaminifu kwenye ndoa. Natoa mfano ili ndio muelewe. Upate mke wako na dalili ya kuonesha kuwa si mwaminifu kwenye ndoa, ima kwenye simu yake upate kuna message fulani, ni message ambayo inaonesha kuwa kana kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati yake na mtu mwingine ambaye anamtaka ama wanatakana ama kuna mambo wanafanya, kwa hivyo kuna message ambayo inakuonesha hivyo, jambo kama hilo. Kisha sasa unataka akwambiwe hakika wa jambo hilo, na mpaka hata sasa ukamtishia kwa sasa utaenda kuita ustadhi ama utapeleka hiyo kesi kwa wazazi wake. Kisha mke wako naye akakwambia, naona jua peleka tu, lakini ujue mimi sijasahau ile siku fulani ulifanya hivyo.
Mimi pia nitasema hayo. Kisha alafu tuone kama hili langu ndio kosa peke yake ama hili lako pia ni kosa. Na labda wewe kuna siku ushawahi kufanya kosa fulani na yeye. Kuna baadhi ya wanaume, mfano wewe ni mtu mcha Mungu na wewe pia una dini, lakini siku moja ukasema, lakini mke wangu, hebu tujaribu hii. Eti unaomba kitu kingine ambacho si katika dini. Unaelewa? Yaani kaumu Luthu, kama mnajua mambo ya kaumu Luthu yani. Unasema hii huwa nasikia hii kitu pia ufanyika, hebu tujaribu tuone. Mke anasema hapana, mimi tu si eti nataka, lakini si nataka nisikie ni huwa iko vipi. Basi ukamlazimisha mpaka mwisho nini ukafanya. Kumbe ameweka kwa nini? Hiyo ni akiba nini ya maneno. Hiyo ni silaha moja ataitumia siku moja. Sasa niambie, ukienda kumshtaki, anakuambia angalia, unakumbuka siku ile ulifanya vile, usione kwa nimesahau, kaseme. Mimi pia nikifika pia nitasema. Sasa niambie, utapeleka hiyo message hiyo kwa kuwa kweli angalia mke wangu anafanya hivi, ama utasema sawa, lakini mume wangu basi, mke wangu basi aishi, basi usiregelee. Asiregelee vipi? Ni hali ya kuwa tayari ashakukamata, ashajua okay, kumbe huyu nikitaka kumkamata, hii ndio nini? Hii ndio style yake. Sasa niambie. Sasa pita kwa maana yake ushaishiwa. Na hivyo ndio vile wanaume ushikwa. Sasa usidhubutu kufanya jambo kama hilo. Na mimi nimewapa tu mfano. Lakini kuna mingine, mfano wewe ni ustadh, unakuja mbele ya watu mashallah, unaonekana ni mtu ambaye una msimamo, unaeleza, kumbe ukifika nyumbani kazi yako ni kuvutia sigara kwenye choo. Alafu kitoka ushapiga mswaki, ushakula hizi ubani, unakuja mbele ya watu unajidai kwa nini? Yaani kabisa haifai kufanya hivi, haifai kufanya hivi. Kumbe ukienda huko kazi yako nini? Ni kuvuta sigara huko mpaka nini, hata watoto wamekiingia kwenye choo nasikia tu harufu. Sasa kisha baadaye unaanza kupeleka mke wako mbio mbele ya watu. Mbona hujavaa jilbabu wewe? Mbona hujavaa hijabu? Akwambia angalia tafadhali. Hebu tafadhali taratibu. Mimi pia nitasema na najua ni. Niambie. Kisha mwambie usema kwani kuna nini? Asema niseme, si ndio? Niambie. Uone kama useme basi yaishe. Sababu ataanza kusema kweli. Ya kweli sigara mbona naivuta usiniletee sasa naona. Sababu naona leo umevuta mbichi. Na huku ikausha leo. Tuone kama utakataa atauvuti. Aende nyumbani atoe nini? Zile filter ambazo huwa anaziweka huko. Azileta sema ndio hizi hapa, sema za nani hizi? Wallahu almusta'an. Haya mambo nawaambia, lakini ukweli huwa yanafanyika hivyo. Sasa huwa ni vizuri mtu, si makosa kuwa na siri, lakini jitahidi siri yako iwe ni siri njema, isiwe ni siri mbaya. Naam. Kwa katika hadithi hii si hatuna shaka ya kuwa licha kuwa mtume alimwambia huyu sahaba siri yake, lakini ilikuwa si siri mbaya. Ilikuwa ni siri ndio hifadhi, lakini ni siri ambayo hata kama angetuambia ingekuwa hatuoni kuwa mtume alikuwa ana ubaya wote. Ana ubaya wowote. Naam. Hii hadithi pia inatufundisha kuwa kumbe miongoni mwa ada za Waarabu zamani ilikuwa na kidhi haja huko vichakani na hata sehemu ambapo hawakufanya vile sahihi huwa tunachimba ama tunatengeneza kama choo rasmi kabisa, kwa sababu hapa ndio choo. Walikuwa wafanya hivyo. Na hii si Waarabu peke yao, ilikuwa ni watu wengi wanaishi maisha hayo. Sasa hii ndio unapata kuwa kwanza mijini unapata kuwa nini? Yaani watu wana vyoo na mashallah watu wamejenga na nini, lakini ukienda huko mashambani mpaka sasa kuna baadhi ya sehemu unaweza ukafika ukiulizia kwa sasa kidogo nitaka niende haja, unaelekezwa nini? Kuwa naenda hivi. Na huko penye maelekezo unatembea ukiangalia huku na huku hauoni choo imejengwa. Mpaka utarejea useme kwa vipi? Mbona huko sijaona? Yaani hiyo choo iko wapi? Mbona sijaiona mimi? Utaambiwa ni huko huko tu wewe sojizie mbacho wewe. Ni huko huko. Naam, ni kweli huwa ni hivyo. Mimi nakumbuka nishaye kwenda huku dawa, tushaye kwenda dawa sehemu fulani huku visiwani huku. Ilikuwa sikumbuki inaitwaje. Huko sehemu za Wasini huko Bodo huko ukivuka. Sasa tukaenda huko dawa ilikuwa. Sasa ikafika wakati ya kuwa choo tunaona yani ile msikiti lakini hauna choo. Tukashangaa hapa ndio vipi yani? Sababu tuulizie wenyeji. Ya kidogo tulikuwa tunaomba mtuelekeze hapa, mtu akitaka kwenda haja anaenda wapi? Wakatuambia kuwa huwa tunaenda huko. Penye anatuelekeza ni huko ufuoni wa bahari. Kuna mikoko mikoko huko.
Sasa huwa utaenda kukidhi haja huko ili yale maji yakija ya bahari yakitoka yatoke na hiyo choo chako. Sasa ndio hivyo. Basi ikawa sasa hakuna budi, tutafanyaje? Sababu kwa muda wa siku tatu ama sijui siku ngapi tumeenda huko, unaweza ukachimba kweli choo ikachimbika kweli ukaanza kuitumia. Sasa itabidi tu ukafanya vile wenyeji wanafanya. Naelewa, lakini sasa ikawa ni mtihani yani. Naelewa, na wenyewe wamezoea hata mchana ukienda huko unakutana na watu pia wanatoka huko, wewe pia unaingia, ama mnapishana tu hivi. Sababu ndio choo yao huko. Huko ufuoni. Sasa mambo kama hayo ni mambo ambayo hufanyika mpaka sasa. Lakini zamani ilikuwa ni sehemu nyingi ni hivyo. Ya kuwa ukienda ugenini, wakati wa kuwa sasa unaenda unataka kwenda haja, unaelekezwa wapi? Huko mwituni ama kichakani. Ama kama ni watu ambao ni wakulima, unaelekezwa huko nini? Shambani huko. Uende ukidhi haja alafu uregee. Basi na maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunaona hii hadithi pia ilikuwa ni hivyo. Ya kuwa mtume alikuwa akitaka kukidhi haja, anaenda mahala ambapo kuna mlima, kisha anaenda nyuma mlima huo, sasa penye watu wamuoni. Ama anaenda kwenye kuna mitende, hata kama si mlima, mitende zimeziba hivi, kisha nakidhi haja upande wa pili huko penye nini watu watakuwa wamuoni. Naelewa? Kwa hivyo hilo njama ambalo nadhani linafaa lieleweke kuwa zilikuwa ni katika ada za Waarabu, lakini kama tunavyosema si Waarabu peke yao, ni ada za watu wengi, ilikuwa ni hata watu wasiokuwa Waarabu. Sasa pia katika hadithi hii huyu sahaba aliposema ya kuwa kuna siri mtume alimwambia, na hiyo siri la wahadithu bihi ahadan minan nasi, hiyo inaonyesha nini? Hiyo inaonyesha kuwa ni lazima kuhifadhi siri ya ndugu yako Muislamu, na ni haramu kufichua siri ya Muislamu mwenzako. Ni haramu kufichua siri ya isipokuwa ikiwa hiyo siri ni siri ambayo ndani yake kuna dhulma ya mtu. Sasa hapo ndio itakuwa kwa kumsaidia huyu aliyedhulumiwa, si makosa ukifichua hiyo siri. Ama siri ya mtu muovu ambaye unaona kuwa kwa kumficha kwake ule uovu utakuwa ni madhara kwa watu, kwa hivyo ukisema nitakuwa ni kama umeweka salama na pia umeokoa watu wasidhurike na hayo maovu. Sasa hapo itakuwa si sawa kuficha siri hiyo. Sasa mfano, unajua kuwa kuna mtu mwizi na tabia yake ni uwizi, na wewe ndio unajua kuwa ni mwizi kwa sababu labda ni mtu wa kwenyu, mlikuwa huko mitaani ama ushaye kusoma na yeye madarasa fulani, na ukajua kabisa huyu jamaa huyu mwizi, kisha baadaye ukamuona sasa penye umeenda kusoma darasa pia amekuja akajiunga hapo, naona siri yake huyu ni mwizi, na unajua kuwa ukisema unyamazie hapo, watu baada tu ya kuja hivi vitu vinaanza kupotea. Sasa wataanza kujiuliza, mimi na nilikuwa nimeweka hapo shilingi 1000 yangu sioni, mwingine pia kweli 500 yangu pia sioni, mwingine pia anasema kuwa pia naona nguo yangu pia sioni, kofia yangu pia sioni. Na wewe ushakuwa na siri kuwa mimi najua fulani vile ameingia hapa ashaanza kazi yake hiyo, lakini kwa vile ni siri wacha nimuhifadhi. Hakuna siri kama hiyo. Inatakiwa uende kwake umwambie, angalia, mimi nakujua na wewe pia wajua mimi nakujua, kwa hiyo tafadhali vitu vya watu regesha, vinginevyo mimi nitakusema. Hata kama ni kufukuzwa ufukuzwe, lakini si masala kwa ati ni kuhifadhi, eti ni kustiri na ile kuwa unaleta madhara hapo. Unamwambia wazi. Kwa hiyo mwanzo kwanza unamwendea kama unamweza, lakini sijui kama muendea labda kuweza, kisha tena kaanza kubunda ukasema kuwa sasa hapana. Kama unamweza unamwambia kabisa wazi hivyo. Na hata kama haumwezi unaweza ukamwambia, lakini ukiwa macho, akitaka kuanza kupiga unakimbia. Kisha unasema nenda kushtaki sasa. Lakini sasa huko nyumbani penye huko akishafukuzwa sijui utaenda vipi huko. Sasa ndio shida inatokea hapo. Wakati mwingine huwa ni hivyo. Mpaka mtu ajitolea, ni hata kama ataumia ama atadhurika, lakini ameokoa wenzake, hiyo ndio sawa. Fadhali nini? Fadhali punda afe lakini mzigo ufike. Sasa siri kama haifai kuhifadhi. Ama mtu unajua kuwa mfano kuna mtu ameanza tabia ya kutaka kuonesha kuwa ni yeye ni ima anafanya uzinifu ama anaanza mambo kama hayo na ataribia jina madrasa, na saa unaona kuwa wewe nimemuona peke yako na hakuna mwingine amuona, kisha sema acha nimuhifadhi. Hakuna siri kama hiyo.
Nitakiwa kuseme kabisa, kuangalie nimekuona. Sasa amua iwe ni mwisho ama la sivyo nitakusema. Ah, basi huyu unafiki huo, acha huo unafiki, lakini nitakusema. Sababu watu waovu huwa ni wanakutisha tu unafiki. Hakuna unafiki wa aina hiyo. Kwa hivyo mambo kama hayo si ya kuficha. Lakini ikiwa ni siri ambayo haifungamani na haki ya mtu ama na uharibifu katika ardhi na ufisadi, hiyo unatakiwa muhifadhie mwenyewe. Unatakiwa muhifadhie mwenyewe siri yake na usiambie yeyote. Ukisema itakuwa ni makosa kufanya hivyo. Babu madha yaqulu idha dakhala al-khala, mlango ambao unaeleza kuhusu ni dua gani itakiwa uisome unapoingia chooni. An Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-khala qala, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe yake akiingia chooni anasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Allahumma, ewe Allah nakuomba, hakika mimi a'udhu bika, najilinda kutokamana na wewe, minal khubuthi, najilinda na wewe kutokamana na khubuth. Khubuth ni jamu ya khabith, na khabith manake ni mtu mbaya, na hapa anayekusudiwa ni shetani. Kwa hivyo shetani mbaya lakini wa kiume. Wal khaba'ith, na shetani mbaya wa kike. Kwa ina maana kuwa hii hadithi miongoni mwa faida ambazo tutazipata kwa haraka haraka, naona muda umeyoma, ni kuwa chooni kumbe ni mahala ambapo huwa kuna mashetani. Chooni mahala pokidhi haja ni mahala ambapo mashetani huwa wako pale. Kama vile pia yaonesha kuwa yatakiwa Muislamu anapotaka kukidhi haja basi aende mahala ambapo ametengewa kukidhi haja, ambapo ni chooni. Kisha sasa akifika pale ajue kuwa ni mahala ambapo kuna mashetani. Al-khubuth kama tulivyosema ni jamu ya al-khabith, na hapa manake ni wale wa kiume, na al-khabaith ni jamu ya khabithatun ambaye ni wale wa kike. Khabitha ni yule mtu mbaya wa kike, lakini sasa hapa anakusudiwa ni shetani mbaya wa kike, kumaanisha pale kuna mashetani wa kike na wa kiume wabaya. Sasa inatakiwa ukiingia unamuomba Allah akulinde na hao mashetani. Hii dua inaombwa hivi: Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Lakini huwa ni bora kabla ya kuanza kuomba dua hii utangulie kusema bismillah. Kwa unasema bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kwa kuwa kuna hadithi nyingine ambayo Mtume amesema ya kuwa satru ma baina a'yunil jinni wa auratil insi dhikrullahi au bismillah, ani stara ambayo huwepo kati ya macho ya majini na mashetani na ile aura ya wanadamu, hasa hasa unapoingia chooni, ni kule kusema bismillah. Unaposema bismillah, sasa Allah huwa anakuwekea pazia kiasi cha kuwa wale mashetani hawakuoni, licha ya kuwa umevua nguo yako lakini hawakuoni uchi wako. Lakini sasa usiposema hivyo, ndio sasa pale unaweza ukapatwa na madhara kutoka kwa mashetani kwa kuwa haukuomba dua ya kujilinda nao. Naam. Faida nyingine ambayo pia inapatikana kwenye hadithi hii ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona kuwa alikuwa na umuhimu zaidi wa kufundisha masahaba wake na umma wake kila kitu ambacho kina manufaa kwao katika mambo ya dini na dunia. Ndio sababu hata dua ya kuingia chooni pia akatufundisha na adabu zake. Lakini pia hadithi hii inaonesha kuwa ile imani ya kuamini ya kuwa tuna viumbe wanaoitwa majini na mashetani ni imani ya kweli. Na atakiwa Muislamu awe na imani hiyo ya kuwa kuna viumbe ambao hatuwaoni lakini wanaitwa mashetani. Na kisha pia kuamini ya kuwa hao mashetani ni viumbe wabaya kwa Muislamu pia lazima tuamini. Ndio sababu tukapewa tukafundishwa na Mtume hii dua ya kuomba ili ndio Allah atusalimishe na ubaya wa hao mashetani, hasa hasa tunapofika mahala ambapo kwadhaniwa ya kuwa ndio sehemu zao wanapoishi na kuketi kwa wingi. Na miongoni mwa sehemu hizo ni sehemu ya kukidhi haja chooni.
Tasimamia hapa kwa leo. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.